Kuhusu yule aliyeuliza ugonjwa, yes, nilipata matatizo kidogo, lakini unajua I'm a Christian. I pray, I believe. Kuna madawa ya kizunguzungu na vitu kama hivyo, lakini mimi I pray. Nilipata ugonjwa kiasi, Mungu kanisaidia, nikapata wakati nikaenda Ulaya, nikapata treatment. Nitaendelea kupata treatment, lakini mashabiki hawataki kusikia kama Chameleone anagonjwa, wanataka kumuona Chameleone ako mzima. Kwa hiyo bora ugonjwa, niko hapa, nimepata medication kidogo kidogo na maisha yataendelea na show itaendelea. So ningekuwa mgonjwa singekuja, singetembelea kikweli, lakini thank God.
Nadhani tunaweza kusema historia yetu ya kuamua kuchagua Goma ina sababu kubwa sana. Unajua Mungu huonyesha mtu mahali pa kwenda. Na hata ndege anaweza kuja hapa kazunguka hapa, kuko na miti mingi na vitu mingi, lakini anasema mti ule mimi ndo sehemu nzuri kwa saa hii, lakini baadaye anaweza amua aende mti mwingine. Sisi baada ya kuambiwa kwamba tunakuja Goma, hata mimi nilishangaa na nikajiuliza mara mbili mbili, huyu mtu yuko serious? Ukiuliza CEO wa Top 5 atakwambia kweli. Nilimuuliza kama siku tatu, naambia unaongea ama ni tunaongea mambo zetu? Najua hata huyo aliwaza hivyo. According this situation saa hii, alafu kuja Goma, ai, inawezekana, lakini kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Akasema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu itakuwa, nyinyi mkikubali sisi tutafanya. So tukasema kwamba kitu muhimu zaidi ni sisi tufike, kwa sababu wenyeji wako na wanatupokea, hakuna shida. Sisi tutafanya nini? Tutafanya show. Hey, tayari Goma walikuwa wanatungoja, wanataka na wamesema unajua kuna a lot of artists around the Africa, hata sio East Africa, na niwapongeze mmeingia East Africa now.
Oh yeah.
Wako East Africa.
The Congo, yeah.
Ni watu wengu sasa, ni watu wetu sasa.
Ndani ndani
Ndio.
So lakini mkasema wacha nichukue legendary Jose, nichukue legendary Mr Nice, tuwaweke hapo.
Yeah.
Unajua hiyo kitu hata wengine wanasema mbona hatukuitwa sisi, lakini zote ni mambo ya kuomba Mwenyezi Mungu, na hata wao mtawaita pia, si hatuchukii mtu. Wale wanasema tumekuwa na shida mingi, mimi na rafiki yangu wakisema sisi ni wachawi, si nini, lakini huyu ni Christian, mimi ni Christian Katoliki. Hatujawahi kuingia kwenye hizo vitu, na naweza ongea instead of him because I know him very well in deep.
kweli, ni kweli.
Lakini sisi hufanya kazi, when you want to do nani ka something tunafanya in serious way. Kwa hiyo tunaomba kesho kutwa watu waje, tutakuwa pamoja. Mimi na huyu tunafanya show yetu inakuwaga hivi na tuko pamoja na tutawapa burudani nzuri.
Kwa jinsi ya kizuri wameniuliza na wewe mwenyewe umejisema ati Kongo na Uganda tuko mtu mmoja, tuko bandugu. Ndio maana nikija Kongo lazima nikutane Uganda, nikienda Uganda lazima nikutane Kongomani. Mambo ya kisiasa hiyo mambo magumu gumu. Magumu gumu, kwa sababu sio kusema neno lote ambalo naweza kuhakikisha baadaye. Lakini cha msingi, we are family. Ugandans love Congolese and Congolese love Ugandans. If we say hatuna tofauti, tofauti iliyokuwa na wale wazungu ambao waliweka hizo maboda boda na vitu tofauti, lakini sisi tuko mtu mmoja. Nitachaombea watu ambao wanasumbukana na mambo kama hayo, let's be strong. Unajua love can kill hatred. Hamna kitu ambacho kinaweza kuua hatred kama upendo. Sisi kama watu wa kienyeji tusiingie sana hivi vitu vya kisiasa, vya nini nini nini. Tujitahidi sisi wenyewe tujianzie hapa hapo kuna kupendana. It doesn't matter whether we have funny people in Congo or you have funny people in Uganda. That is not our business. Our business is to love one another, protect each other and pray for each other. Hiyo mambo ya kusema dodo, it is very bad, but we shall wait for the presidents to sit down in their big, big, big houses and big, big offices, alafu tuzungumze sisi. Lakini sisi We should just love each other. Vile tunapendana Mr. Nice, napenda everybody. Swali ya pili kuwa swali gani?
Aufema collabo na Tanzania.
Okay. Ah, c'est bon. Listen to me. Kwanza mtu kama mimi na Mr. Nice ba legendary, kwanza tuna mafamilia. Lazima wanategemea tuwalinde. Cha pili, tuna biashara. Sio biashara ati Goma peke yake, lakini popote mbali mbali, Europe, America, Japan, everywhere. Cha tatu, we also have to take care of ourselves. Kwa hiyo mimi kwa mikono miwili nasema mtu yeyote anataka tufanye collaboration, njoo tuifanye. Tuna collaboration na Koffi Olomide haijatoka kwa sababu yeye mwenyewe pia hana time. There's a lot of things he has to do. Nina collaboration na Mr. Nice miaka mingi, tuna collaboration nyingi kwenye mastudio na collaboration nyingi, lakini msanii mwenyewe, I mean any artist that is out there that wants to do a collaboration with me, I am always there. If we can create time, then we can create art. Art goes with time. But like I told you, we have families, we have responsibilities, we have to show, we have to go to Goma, we have to go to everywhere. So time, but we can always create time. And if you think collaborations is what you're waiting for, then 2022 is a brand new year. So tutaanzia hapo hapo na collaborations.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.